Command you
Nasema ninakuamuru
not to stay in money,
sio kukaa ndani ya fedha,
not to stay in calling,
sio kukaa kwenye wito,
to stay in love.
hapana, kukaa kwenye upendo,
To stay what? In love.
kukaa kwenye upendo.
And you can see, that's why even Apostle Paul said, a man, no matter what you will do on earth,
Na unaweza kuona Mtume Paulo anasema haijalishi ni kitu gani utakifanya hapa duniani,
you will heal and deliver.
utaponya na kufungua.
If love is not in your heart, you lose all.
Kama upendo huko ndani ya moyo wako, umepoteza vyote.
So me and you, we are commanded to stay in love.
Kwa mimi na wewe tumeamrishwa kukaa ndani ya upendo.
Don't say, yani mimi mtu anichukulia mke wangu ni mwache, hiyo kwa kweli nitarudisha. What is the wife?
Mke ni kitu gani?
You allow a wife to make you to lose, to miss heaven.
Wewe unaruhusu mke akufanye upoteze mbingu?
Yani mimi atakayejaribu kutembea na mume wangu, nitamwonyesha. Wewe mwenyewe hapo ni wa kuonyeshwa. Life hit you.
Maisha yanakupiga.
Praise God, hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja?
Ukisikia tu simu, wakati mwingine simu ya benki, ndrrr, hey, lo, pu, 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 pu. Na nataka kumuonyeshe mtu. For what?
Kwa ajili ya nini?
Allow love.
Ruhusu upendo.
Walk in the commandment of love.
Tembea kwenye amri ya upendo.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Sikia mtu hey, huyo binti atakayetembea na mume wangu nitamuonyesha. Hit your husband inside.
Mchukue mume wako, mpige mume wako ndani.
Are we together?
Tuko pamoja?
And tell your husband, I'm beating you because I love you.
Na mwambie mume wako kwamba nakupiga kwa sababu nakupenda.
I don't want you to go to that lady.
Sitaki uende kwa yule mwanamke.
If you repeat again because I love you, I will beat it again.
Kama utarudia tena kwa sababu nakupenda, nitakupiga tena.
You will finish.
Utamaliza.
Don't leave your husband.
Usimwache mume wako.
No, because you're in the covenant.
Hapana, kwa sababu uko ndani ya agano.
And in this world, there are the two covenant.
Na katika dunia hii kuna maagano mawili tu.
Two what? Covenant.
Maagano mawili tu.
First covenant, the covenant of God.
Agano la kwanza ni agano la Mungu.
Ya wewe na Mungu uliofanya, maana ulimpokea Kristo kwa kumkiri kuwa Bwana Mwokozi wako. Mkafanya agano. Agano lipo kwenye neno, sio kwenye tendo. Okay. Praise God, hallelujah. Second covenant, you made with your husband and your wife.
Agano la pili ulifanya na mume wako na mke wako.
Praise God, hallelujah. Ndio kasema kifo tu kifanyeje? Kiutenganishe. So you don't need disturbance.
Kwa hauhitaji usumbufu.
If you are commanded to love,
Kama umeamriwa kupenda,
you can't go to hate a woman there out.
hauwezi kwenda kumchukia mwanamke kule nje
Yet you know it's your husband who follow that woman.
wakati unafahamu ni mwanaume mume wako ndio amemfuata yule mwanamke.
Ninakuambia wewe binti, ninakuambia, nitakuonyesha. Achana mmeo. Nenda kamwambie mmeo, achana yule binti. Done. Nitamtafuta. Nitamtafuta, nitamnyosha. Nitaambia, ninakuambia kamba, nikikuona umepanda kwenye gari ya mme wangu Gama, nitakunyoosha. Hivi unanijua mimi? Unanijua? If you have love, you slap him.
Mume wako kama una upendo unampiga kibao
Pia, pia, pia. Sasa kesho nikuone umeenda kule. Kuondoka siondoki. Ila lazima tukifanyeje? In order me to have joy.
ili mimi niwe na furaha.
Are you know what I'm saying?
Unaelewa nasema?
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Not going there, maybe going there. You see, nakwambia wewe, hivi unajua yule mume ni mume wa mtu na mimi ndio mke wake.
Sio kwenda kule.
Wewe una shari au una upendo? Yule ni mume na mimi ndio mume wake, ndio mimi ulikuwa unijui, ndio mimi sasa. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Ndio mimi Maneti. Kama ulikuwa unijui, unamwekea na kibwebwe kinakuwa kiko hapa. Kimekaa hapa. Nitakunyoosha. We binti hujawahi utakunyoosha. You are fighting for what?
Unapambania nini?
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Fungie ndani baba Aneti. Fungie mpapa. Mwambie mzee, unaona hii message? Wewe unatoka na huyu mtu. Sasa leo humu ndani humu uniue. Nina agano na wewe. Are you what I'm saying?
Unasikia nachosema?
Mnamalizana ndani mle mle nyinyi wawili wapenzi, na huo ndio upendo. Sababu upendo ni kuwekana sawa.
What I'm saying?
Nimesema nini?
Upendo ni nini? Ni kuwekana sawa. Afu naambia watoto wasisikie mambo yaliyotokea huko ndani. Watoto fanyeje? Mambo nini yaliyoka nini? Tuwekana msawa kwa sababu sisi ni wapenzi, tunapendana. So tunawekana nini? Tunawekana sawa. Naambia na kesho ukienda tena tutawekana sawa humo ndani. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
You know what I'm saying?
Unaelewa ninachokisema?
Do you know unapokuwa mtoto wako ana urafiki na mtoto wa mtu fulani, hauendi kumfuata yule mtoto kwamba acha urafiki na mwanangu. Unamwambia mwanao, unachukua kiboko pia pia pia, usiende kwa kina fulani, tabia yake ni mbaya. Umenisikia? Sawa mama. Kaenda tena, nilikuambia. Pia pia pia. You will never see your son or daughter going there.
Hautamwona tena mtoto wako akienda kule.
Lakini sio unakwenda kwa mtoto wa mtu fulani, huo ni ukorofi. Is it true?
Je, ni kweli?
Ni ukorofi. Praise God. So the same thing.
Mungu asifiwe. Kwa kitu hicho hicho,
If your husband is doing it and you are a Christian, don't worry.
kama mume wako anafanya hivyo na wewe ni Mkristo, usiwe na wasiwasi.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Hit your husband inside.
Mpige mume wako kule ndani.
Chukua fimbo, mwambie nakuadhibu kwa sababu umeenda sehemu fulani. Ninakuadhibu, nasema usitoke nini nje. You finish.
Umemaliza?
Are you hearing what I'm saying?
Unaelewa ninachosema?
That is love.
Na huo ndio upendo.
Why I'm saying this?
Kwa nini nasema haya?
Because you are going to fight with innocent people.
Kwa sababu unakwenda kupambana na watu wasio na hatia.
And love is not about fighting.
Na upendo sio kwa habari ya kupambana.
Love is about saving.
Upendo ni kwa ajili ya kuokoa.
If you want to save your marriage, fix your marriage inside.
Kama unataka kuokoa ndoa yako, pangilia ndoa yako ndani.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Kwenda kwa mtu fulani anakaa familia fulani, kwenda kufanya audience pale, ninakwambia nani upo hapa, nimesema nani fulani, fungua mlango, fungua. Wewe nasikia ndo kiboko hatimaye umeweza kufungua. Christ is not in you.
Kristo hayuko ndani yako.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
You love your husband.
Unampenda mume wako?
You have seen something wrong in your phone.
Umeona kitu hakiko sawa kwenye simu yake?
Chukua simu yake, bam. Chukua laini, tafuna, maliza. You have finished because you love your husband.
Umemaliza? Kwa sababu unampenda mume wako.
Yes.
Ndio.
You have covenant with your husband.
Una agano na mume wako.
And you want love to drive your family.
Na unataka upendo uendeshe familia yako.
So the problem is phone.
Kwa tatizo ni simu.
Hey, mbaya line and done. Naambia ishi hapo hapo. Kanunue ingine tena. Are you hearing me?
Unanisikia?
Until your husband atakapokuwa anaingia ndani, anafukia kwanza simu nje kwenye gate, anafukia, anaingia peke yake ndani, anasema yes, if you come here is a discipline.
Kama unakuja hapa ni adabu.
Anafukia simu nje. Simu yako iko wapi? Simu yangu si nimeweka wapi? Naambia thank you.
Nashukuru.
Mambo yangu nimeachia nje, thank you. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Why I'm saying this?
Kwa nini nasema haya?
Because sometimes we are fighting with the wrong people.
Kwa sababu wakati mwingine tunapambana na watu ambao sio sawa.
We are arguing with the wrong people. With the wrong people.
Na watu sio sawa.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
We are commanded to love.
Tumeamrishwa kupenda.
If you're in marriage, you have two covenants.
Kama tuko ndani ya ndoa, una maagano mawili tu.
With Jesus and your wife.
Na Yesu na mke wako.
Done.
Imekwisha.
So you see someone, his relationship with your wife, natoka na uchungaji naweka pembeni.
Kwa unamwona mtu ana mahusiano na mke wako,
Yet you are lying.
wakati unaongopa.
Uchungaji huko ndani hauwezi kuweka pembeni. Naweka pembeni, ninaenda kama mme wa mke wangu. What's the problem? Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Aha, kumbe simu ndo tatizo. Chukua simu, pasua, fika hatua, because you love your wife.
Kwa sababu unampenda mke wako.
Warn your wife.
Mwonye mke wako.
Done.
Imekwisha.
Praise God, hallelujah. Why I'm saying this?
Mungu asifiwe. Kwa nini nasema haya?
You can see in marriage, we are fighting with the wrong people
Unaweza kuona ndani ya ndoa tunapambana na watu ambao sio sawa na tunapoteza muda wetu.
and wasting our time. And wasting what? Our time.
Tunapoteza muda wetu.
Praise God. And we're seeing what?
Mungu asifiwe.
Wasting our time.
Tunapoteza muda wetu.
We find ourselves walking in pain.
Tunajikuta wenyewe tunatembea kwenye maumivu.
Praise God. Hallelujah. Walking in pain.
Mungu asifiwe. Tunatembea kwenye maumivu kwa sababu upendo
Because love is not driving our heart.
hauendeshi mioyo yetu.
Remember, Jesus, he said, don't stay in confusion.
Kumbuka, Yesu alisema, usikae ndani ya machafuko.
Don't stay in pain.
Usikae ndani ya maumivu.
Stay in love.
Kaa ndani ya upendo.
Very important.
Ni muhimu sana.
Do you know what make marriage to stand?
Je, unafahamu nini kinafanya ndoa isimame?
Love.
Ni upendo.
Because in love, there's the package of forgiveness.
Kwa sababu ndani ya upendo kuna furushi la msamaha.
In love, there's the package of mercy.
Ndani ya upendo kuna furushi la rehema.
Praise God, hallelujah. In what? In love.
Ndani ya nini? Ndani ya upendo.
If you love your husband, your wife,
Ukimpenda mume wako au mke wako,
you see yourself, no matter what happened, you find yourself forgiving him.
utajikuta mwenyewe, haijalishi nini kimetokea, unajikuta unamsamehe.
You have mercy upon him.
Unamwachilia kwa rehema.
My dear, lovely son and daughter in Christ,
Rafiki zangu mpendwa, wana mabinti katika Kristo,
we are a brand of Christ.
sisi ni chapa ya Kristo.
We are a brand of Jesus Christ.
Sisi ni chapa ya Yesu Kristo.
So what he said,
Kwa amesema nini?
we must stay in what?
Lazima tukae kwenye nini?
What he said?
Amesema nini?
Saying what? In love.
Amesema kaa ndani ya upendo.
No matter what your husband he did,
Haijalishi kitu gani mume wako alifanya,
keep praying for him and give him love.
endelea kumwombea na ukiendelea kumpa upendo.
Because love will change.
Kwa sababu upendo utambadilisha.
Love rescue.
Upendo utamuokoa.
Love is not about fighting.
Upendo sio kwa habari ya kupambana.
Love is about forgiving.
Upendo ni kwa yote katika kusamehe bila kukata tamaa.
Without giving up. That's why it's not like, it's like unstoppable river.
Ndio maana ni kama mto usiozuilika.
That love.
Huo ndio upendo.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
You know what I'm saying?
Umeelewa ninachosema?
Love makes you to be humble.
Upendo unakufanya kuwa mnyenyekevu.
Love is not meditating the pain.
Upendo sio kwa baada ya kutafakari maumivu.
Love meditating good only.
Upendo ni kutafakari mema peke yake.
Are you a Christian?
Je, wewe ni Mkristo?
Choose to stay in love.
Chagua kukaa ndani ya upendo.
Because we are commanded to love.
Kwa sababu tumeamrishwa kupenda.
Who hurt you?
Nani amekuumiza?
Who hurt you?
Nani amekuumiza?
Remember, me and you,
Kumbuka, mimi na wewe
we hurt Jesus.
tulimuumiza Yesu.
We give him pain.
Tulimpa maumivu.
We make him to cry.
Tulimfanya alie.
But he chose to love.
lakini Alichagua kutupenda.
And he commanded us to stay in love.
Na akatuamuru tukae ndani ya upendo.
Love make life to be easy and beautiful.
Upendo unafanya maisha yawe rahisi na mazuri.
Love make marriage to be happy.
Upendo unafanya ndoa ziwe na furaha.
Love carry everything good.
Upendo umebeba kila kilicho chema.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.